Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Baada ya kuingia madarakani kwa rais wa sasa wa Marekani Donald Trump mnamo mwezi Januari, kuna ahadi nyingi alizieleza kwa watu wa Marekani na kwa ulimwengu. Lakini ahadi hizi zinaonekana kutofua dafu kutokana na kwamba zilikuwa zikihitaji muda kwa kiasi kikubwa, lakini pia zinatokana na wale ambao amewaahidi na namna ambavyo watakavyopambana navyo na njia za kuweza kupambana kuhakikisha baadhi ya ahadi zake zinatekelezeka. Moja kati ya mambo ambayo aliwahi kuyazungumza rais huyo wa Marekani ni kumaliza vita katika Mashariki ya Kati, lakini pia kumaliza vita vya Ukraine. Lakini pia moja kati ya jambo zito ambalo liliushangaza ulimwengu ni kuteka baadhi ya maeneo, hasa eneo la Greenland, lakini pia katika eneo la Panama. Haya ni baadhi ya mambo, lakini kuna jinamizi ambalo kwa sasa linamtafuna Donald Trump na wakati huu limekuwa likimsumbua. Hili ni sakata la Epstein Files. Rais wa Marekani Donald Trump anaonekana kushindwa kabisa kukimbia kashfa ya ngono inayomhusisha aliyekuwa rafiki yake bilionea Jeffrey Epstein ijulikanayo kama Epstein Files, hata baada ya kuwa nchi ya ugenini maelfu ya maili kutoka Marekani. Siku ya Jumatatu alipokuwa nchini Uskochi, Scotland, katika ziara ya kikazi na kuhitimisha makubaliano ya biashara na Umoja wa Ulaya, waandishi wa habari wa Uskochi walimuuliza kuhusiana na kashfa hiyo. Kwa wiki kadhaa sasa, vyombo vya habari vya Marekani vimekuwa vikiibuka na ripoti mpya zinazoonyesha ukaribu aliokuwa nao na Epstein, bilionea aliyejinyonga Agosti mwaka 2019 akiwa katika gereza moja jijini New York alipokuwa akishikiliwa kwa tuhuma za kujihusisha kingono na watoto nyumbani kwake. Epstein Files ni jina linalowakilisha nyaraka zilizopo na majina na taarifa zingine nyeti za marafiki na washirika wa karibu. Mafaili yaliyowekwa wazi siku za nyuma yalionyesha baadhi ya marafiki zake walikuwa kama vile rais mstaafu wa Marekani Bill Clinton, mdogo wake mfalme wa Uingereza Prince Andrew, Michael Jackson na watu wengine mashuhuri. Hata hivyo, haimaanishi kwamba watu hawa walishiriki pia katika vitendo hivyo vya unyanyasaji wa kingono dhidi ya watoto. Mazingira ya kujinyonga kwa Epstein yaliibua maswali ya dhania mbalimbali. Kaka yake Epstein aliibuka na kusema ndugu yake aliuawa, wakati wananchi wengi wakiamini kwamba alishinikizwa kujiua ili kuficha taarifa nyeti na majina ya watu mashuhuri na wenye nguvu serikalini walioshiriki nao katika vitendo vya ngono na watoto. Mwaka uliopita mwezi Januari, serikali ya rais mstaafu Joe Biden iliachilia kurasa zipatazo 1400 za nyaraka, ikiwa ni pamoja na safari za ndege za Epstein na majina ya watu kadhaa mashuhuri. Wakati wa kampeni za uchaguzi, Trump aliahidi kwamba angeweka wazi nyaraka zote zilizohusiana na Epstein. Inaonekana aliamini kwamba hatua hii ingewaumiza mahasimu wake. Wafuasi wake walishangilia na kumsifu kuwa atakuwa rais wa ukweli na uwazi. Hata hivyo, baada ya kuingia madarakani, Trump hakuweka wazi nyaraka hizo kama alivyoahidi. Hili halijawafurahisha wafuasi wake na wameendelea kudai kuwekwa wazi kwa nyaraka hizo. Mwezi wa pili mwaka huu, wiki chache tu kabla ya Trump kuingia madarakani, serikali iliachia nyaraka kadhaa za Epstein. Katika tukio hili, serikali ililialika kundi la influencers kutoka kambi inayomuunga mkono Trump kushuhudia uachiliwaji wa nyaraka zenye kurasa 340. Hata hivyo, nyaraka nyingi ya karatasi zilizoachiliwa hazikuwa mpya, zilikuwa zimeachiwa huko nyuma na nyingine zilikuwa na taarifa muhimu zimefutwa futwa. Hawa influencers hawakufurahishwa, waliona kama serikali na wahadaa tu. Taarifa zilizoibuka hivi karibuni zinasema tangu mwezi Mei Trump amejulishwa na mwanasheria mkuu kwamba jina lake pia lilikuwepo katika nyaraka hizo za Epstein. Wengi wanahisi inawezekana ikawa sababu kwa nini serikali imegoma kuziachia nyaraka hizo. Gazeti la Wall Street Journal limekuwa mstari wa mbele katika kuripoti taarifa hizi likisema jina la Trump limo katika nyaraka hizi na kwamba wakati fulani Trump alimtumia Epstein kadi ya kumtakia heri katika siku za kumbukumbu ya kuzaliwa kwake. Kadi hii imezua mjadala mkubwa nchini Marekani, huku wengi wakisema ni kielelezo cha urafiki na ukaribu aliokuwa nao Trump kwa Epstein. Ikulu ya White House imegawanyika katika kujibu tuhuma hizi, wakati baadhi ya maofisa wanasema hizo ni habari potofu, wengine wanasema hawawezi kukataa kwamba ni kweli.
Trump si mgeni katika tuhuma zinazohusiana na ngono. Hivi karibuni kumeibuka kipande cha mahojiano aliyoyafanya Trump na show moja ya radio na mtangazaji Howard Stern. Katika mahojiano hayo, Trump aliuliza kama anaweza kufanya mapenzi na binti wa miaka 24, akajibu kabisa bila wasiwasi. Mwaka 2005 Trump amerekodiwa bila kujua akijigamba kwamba wanawake humruhusu awafanyie chochote kile kwa sababu tu yeye ni mtu maarufu. Wakati wa muhula wake uliopita aliibuka dada mmoja anayefanya biashara ya ngono ambaye alimwandama sana Trump kwamba aliwahi kuwa mteja wake. Na mwaka uliopita mwezi wa pili kulikuwa na kesi mahakamani iliyohusu taarifa kwamba kuna kipindi Trump alikodi wadada wanaofanya biashara ya ngono wakojoleane akiwa nao katika chumba chake cha hoteli huko Moscow nchini Urusi. Na wakati mwingine pia Trump anadaiwa kushiriki katika sherehe za ngono huko jijini St. Petersburg nchini Urusi. Hii haimaanishi kwamba Trump mwenyewe alishiriki katika vitendo hivi. Urafiki wa Trump na Epstein ulianza miaka mingi sana. Kuna picha za tangu miaka ya 90 zikionyesha wawili hawa kuwa walikuwa pamoja wakati Epstein alipohudhuria harusi ya Trump. Mwaka 2002 Trump alimwelezea Epstein kuwa mtu mzuri sana. Baadaye Epstein akasema alikuwa rafiki yake wa karibu na Trump kwa takribani miaka 10. Lakini kwa nini suala hili limekuwa kubwa? Wafuasi kindakindaki wa Trump wamekuwa wakiamini kwamba Epstein alikuwa akilindwa na vigogo serikalini aliokuwa akishirikiana nao. Wanaogusia namna hii pia wanamtaja Donald Trump kwamba ni moja kati ya vigogo serikalini ambao hata wakati ambapo alijiua alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wakishirikiana naye. Lakini hili pia limezidi kuzua gumzo ulimwenguni kote kuonesha kwamba sasa Trump anaonekana ni miongoni mwa watu waliohusika katika kifo cha Epstein kutokana na siri nyeti ambazo ulimwengu unataka kuzijua. Lakini yote kwa yote, sasa jambo hili limekuwa likimtafuna rais wa Marekani Bwana Donald Trump na kusababisha changamoto kubwa katika ulimwengu. Na kwa sehemu Trump alikuza haya madai wakati wa kampeni za uchaguzi wake akiamini zilikuwa zinamuongezea mtaji wa kisiasa, lakini sasa zinamtafuna. Sasa leo hii yupo madarakani, kibao kimemgeukia, jinamizi alilolilisha wakati wa kampeni limemrudia kumtafuna. Mafaili haya ya Epstein yanamega umaarufu wake wa kisiasa siku hadi siku. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.